Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.
Jina langu halisi naitwa Jane Rimoy. Ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Nimesoma Kilimanjaro Secondary, High School and chuo nimesoma IFM. Kwa hiyo nimemaliza degree ya Banking and Finance IFM. Okay, ni nickname ambayo nilipewa nikiwa mdogo. So nimekuwa nayo, ni jina langu la nyumbani. Mimi ni mtoto wa kwanza kwetu. Tuko watatu na wadogo zangu wa kiume wawili bado wanasoma, and mamangu na babangu wote Wachaga. Nimekulia Kilimanjaro, nimesoma Kilimanjaro, so wakati nimeanza chuo ndo nikahamia Dar rasmi. Mara nyingi inakuwa ni kazi za kuhost appearance. Mara nyingi za kuwa appearance za clubs au event mbalimbali. Nakuwa naenda nafanya appearance na kuhost. Mara nyingi ni nchi like inaweza kuwa labda Kenya, South Africa, Ghana. Unajua nchi za huko kwenye mambo ya entertainment kidogo wako advanced. So hata like kukiwa kuna club au event hivi wanaita pia ma socialites kwa ajili ya appearance. Nilipomaliza chuo mwaka juzi 2015. So like nilijaribu kutafuta kazi mwanzoni hivi, baadaye nikaona yani ilikuwa unajua kazi kwa nchi yetu ni ngumu, kwa hiyo ilibidi ni mwenyewe nijiongeze. Nikaamua nikasema nataka kufanya vitu vingine. Kwa hiyo passion yangu ilikuwa ni mambo ya modeling na picha. So yani nilianza tu kwa sababu niliona pia sikutaka sana kubase kwenye mambo ya banking. Yani ilikuwa tu nataka kusoma ili niwe na elimu yangu, lakini nilijua kabisa nisingeweza kufanya tena kazi za banking. Yeah, na management ipo Ghana na inanisaidia kwenye kutafuta appearance na event, like hosting in general. Okay, nilikutana kwa sababu mara nyingi nakuwaga labda Nigeria hivi na Ghana, nikakutana kuna marafiki zangu wako kule, yani ni wa Nigeria. So walini introduce kwa hao watu, na hao watu mara nyingi wanafanyaga like wana kampuni yao ina base, inaandaa shows nyingi za wasanii wa Afrika, Marekani hivi na nini. So wakataka kukuza, yani kuingia zaidi kwenye entertainment Africa. So like mimi ni mmoja wa watu ambao nafanya nao. Mimi ni socialite. Socialite nasema ni like ni host, sijui nielezeje kwa Kiswahili. It's like okay, kwenye unajua kwa Afrika mara nyingi ni kitu kipya kwa sababu kwa mbele tunaona like ni normal. Kuna ma socialite wengi, naweza katoa mfano labda Amber Rose, Blac Chyna, like ni mtu ambaye unaweza uka make appearance au ukafanya uka host event like kuhamasisha, yani unajua ni kama wasanii, lakini wasanii kwa upande tofauti, haperform lakini uwepo wake pale utawavutia watu kunani kuja. So ni kwa upande huo socialite. Kwa sasa nilikuwa nimeanza na socialite, but nimeingia kwenye entrepreneurship, yani like ujasiriamali. So kuna vitu nimeanzisha like brand zangu mwenyewe nitazintroduce like nikiwa tayari maybe soon. But mafanikio yako mengi ni unajuana na watu, umeelewa, like watu ambao wanaweza kusupport kwa namna moja au nyingine. Then una like mafanikio mengine ya kawaida, unaweza ukala, yani like ukapata ukanunua gari zuri, ukakaa sehemu nzuri, like yeah.
Ukasaidia ndugu zako, so yeah. Yeah, nilifungua kampuni na nilikuwa nataka nitengeneze brand zangu, sema sikuwa na capital inayotosha, so lakini kwa sasa hivi ninavyoendelea nategemea kuanzisha kama nilivyosema, yani product zangu. Sitaki kusema sasa hivi, but niko kwenye huo mchakato. Kwa hiyo kampuni itafanya kazi soon. Okay, kwanza mimi nimeanza kupiga picha mwaka jana mwezi wa 8. That was my first picture. Yani ndo nimeanza kupiga picha mwezi wa 8 mwaka jana. And ndo photoshoot yangu ya kwanza ilikuwa tu, yani nimefanya tu for fun. Yani kulikuwa hamna intention yoyote wala nilifanya for fun, but ule upokeaji wa watu, yani zikaanza kama like kutrend, watu wanaziona like hivyo ndo ilipoanzia. Nikaona bora nifanye nyingine, ndo hivyo nilivyoanza. Unajua napenda picha toka zamani, yani toka mdogo nina picha nyingi sana. But yani sijui hata nisemeje. Ilitokea tu nikataka kufanya photoshoot. Sina like yes, kwa sababu wakati ule nilikuwa sijafikiria hata mambo ya socialite kwamba nitabase huko. But ilivyo ile impact yake ilivyotokea sasa, watu walivyokuwa wamepokea ile hali ilivyokuwa, nikaona ndo nikapata opportunities. Watu wakaanza kunicheki like unaweza kaja kwa host event huku, unaweza kufanya appearance, yani ilianzia hivyo. Okay, kwa mara kwanza nilivyoanza kupiga picha, familia haikuwa na tatizo, yani kwa sababu sikupata comment zozote kwa waliziona, ya mamangu aliziona, lakini hakuniambia like haikutokea yani akawa ananiambia tunaongelea kwamba picha au amesema kitu chochote kibaya. Kwa upande wa boyfriend, wakati huo nilikuwa si date na mtu yoyote, nilikuwa nimeshaachana na boyfriend wangu, so nilikuwa niko single. Kwanza sina mtoto, na hapo baadaye ikitokea nikapata mtoto, mi nitamsupport kwa chochote anachokitaka, kwa sababu mwisho wa siku ni kila mtu anakuwa na passion yake na anajua cha msingi nitakachokifanya nikiwa na mtoto, nitakuwa namshauri tu kwamba okay, kama unataka kufanya hiki, kwa nini unataka kufanya hivi, na like nini malengo yako au matarajio yako. So atakachokitaka kukifanya chochote nitamsupport na hivyo tu. Message ninazozipokea toka nimeanza kuonekana na kwa sababu ya picha zangu ni message mara nyingi wananitumia message ni wanaume, na mara nyingi wanakuwa zile ya kumsifia mwanamke wa kumtamani, yani kama anamtaka mtu kimapenzi. Yani ndio message mara nyingi zinazokuja DM, yeah. Hadi mastaa like wa Bongo wa nje wote mara nyingi wananitext. Ila wengine wananicheki kwa vizuri. Mwingine anataka tu video vixen, mwingine anataka tu akuone. Wasanii wengi wamenicheki nifanye video, but nilishasema niko kwenye under management. Kwa hiyo issue za video mpaka waongee nao wenyewe. Kwa hiyo mara nyingi ukimwambia mtu like nitakupa mtu labda umcheki mwenyewe, like akikubali tufanye video tutafanya. So yani zile naona labda saa nyingine lugha wanagongana like hawaelewani, sababu na wao lazima watoe price ambayo wako comfortable, na kisha una shoot na nani na kwa nini video inashootiwa wapi. Na mara nyingi inakuwa ni ngumu kwa wasanii wa Bongo, kwa sababu mara nyingi unakuta tu wanaandaa tu, tuna shoot kesho tumtafute fulani, like vitu havijajipanga, so wale wanataka process. But kuna wasanii wa Nigeria tunaandaa, nitafanya nao video soon. Kwa Tanzania, okay, video vixen ningetamani maybe Diamond. Yeah, kwa sababu naona kidogo yani anakuwa anajitahidi kwenye kazi zake na anajua anachokifanya. Okay, yeah, nimeblock kwa star wengi tu Instagram kwa sababu okay, mwingine anaanza kwa sababu okay, nitoe mfano. Kuna mmoja alinitext, yani tulikuwa tuna chat, akaniambia alianza na issue ya video. Baadaye nimempa like nimemwambia aongee na watu wanaonisimamia, akaona tu akaanza kuzunguka, oh sijui hivi tuonane kwanza. Nikamwambia no, siwezi kuonana. Baadaye unaringa sana sijui nini, yani akaanza yes, kuongea shit. Kwa hiyo mimi nikaona tu nikamblock. Mwingine yani zinakuwa stories zinafanana fanana kama hizo, sijui alipata wapi namba yangu akaanza kunicheki ananisumbua. So mpenzi wangu yeye amependa ninachokifanya.
Na ananisupport. Kwa hiyo haileti conflict yoyote wala hana shida yoyote. Vigezo ambavyo navitaka mtu ambaye ni mdate au niwe naye, kwanza awe anajishughulisha. Napenda mwanaume ambaye anajituma. Sio lazima awe nacho sana, lakini at least anajitahidi na ana malengo ya kufika mbali zaidi. So first awe anafanya kazi, anajituma, anajishughulisha, chochote kile. Hiyo kitu ndo cha kwanza. Cha pili awe amenikubali nilivyo and support hivyo. Mimi kuvutiwa na mwanaume nikamfuata sijawahi. Ila okay, wakati niko shule sekondari, unajua ile unasema nini? Teenage. Kuna unajua kishule shule ile saa nyingine unamuona unamuadmire labda yuko darasa lingine mnasoma naye hivyo. Ilikuwa inatokea, lakini nilikuwa siwezi, sina ujasiri wa kumfuata mtu kumwambia, so sijawahi okay, mimi sijawahi kuvutiwa kimapenzi na star yoyote Bongo. Marekani labda. Drake, Nas, wako wengi. Kwanza niseme mimi hakuna hata kiongozi mmoja namjua face to face, nimeonana naye. Sababu hata kwenye kampeni sijawahi kwendaga. Kwa hiyo simjui waliopita, walioko, yani tuseme baraza lililopita, yani simjui mtu yoyote. Na mara nyingi kwanza mara nyingi nikiwaga labda niko Tanzania nakaga tu nyumbani. Kwa hiyo na yani unajua kuna idea nyingi unaweza ukafanya tofauti na kujiuza na bado ukapata hela. Sababu unajua ni kucheza, jinsi ya kucheza na akili za mtu, watu wanataka nini. Sio kwamba mtu akivaa vile au akipiga picha vile kwamba straight anataka kujiuza nao. Sasa hiyo ni mentality ya Kitanzania, yani ya Kiafrika sana. Kwamba anaona kwamba zikiwa yani ukiwa kwenye hiyo like tuseme ukiwa kwenye hayo mazingira ya kuonyesha picha, yani viungo vya mwili vyako sana, ni kwamba unakuwa una attention ya wanaume, lakini tunakoendelea huko mambo yatabadilika, kwa sababu mwisho wa siku utamuona hao ambao mnasema labda wanajiuza, mwisho wa siku wao ndo watakuja wanafanya vitu vikubwa, watu wanashangaa. So sio kweli, inategemea pia na akili ya mtu. Malengo yangu mimi ni kwa like nilipoanza hivyo nilikuwa natafuta, anyway, nitakuja kusema siku na introduce brand zangu ndio mtaeleweka zaidi. Makampuni mengi ya kutengeneza movie za ngono ya nje hadi ya Marekani, wengi washa ni text like so, yani wewe sema unachokitaka, yani tukupe shilingi ngapi tufanye. So but sio yani sio, siwezi kufanya. Sio kitu ambacho nakitaka wala hata nakihisi. Vyovyote itakavyokuwa siwezi. Haiwezekani. Kwanza sijawahi kujutia. Kwanza najutia kuchelewa kuanza. Yes. Najutia kuchelewa kuanza kupiga picha. But sio malengo yangu ya kupiga maisha yangu yote, yani kwamba ndo lifestyle. No. Ni kwa muda mfupi, inawezekana hata mwakani nikaacha nisipige tena. Yeah, ni kitu cha muda mfupi kwa ajili ya kitu fulani. So moment ambayo siwezi kusahau ni siku ambayo nimefiwa na babangu. So na moment ambayo ilinifurahisha sana, siwezi kusahau. Ni siku ambayo na graduate chuo, sababu mamangu alifurahi sana. So ilinifanya mimi nifurahi kwamba nimemfanya afurahi. Yeah, nishatamani, lakini kwa sasa hivi sitamani kuolewa kwa sasa hivi. Kwa sababu natamani ni focus zaidi kwenye maisha yangu kwa miaka fulani, then nikiona na mafanikio ambayo yameniridhisha nahitaji kusettle, then nitasettle. Okay, playlist yangu ya ngoma 5 ninazozipenda za Bongo Flava. Nitataja randomly. Kuna Seduce Me ya Alikiba. Kuna Nandy Wasikudanganye. Kuna Weusi Naliamsha Dude. Kuna wimbo gani tena? Hapo nimetaja ngapi? 4, 3. Okay. Vanessa Mdee Kisela and Diamond na Pantera King. Yes, Love You Die. Kwa hizo tuhuma kwamba najiuza kwa milioni 1, yani kwanza inanisikitisha sana.
Kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kufikiria wala sijawahi kufanya. Na hiyo milioni 1 yani sasa sijui niseme ni hela ndogo sana kwanza. Hata kama ingekuwa tuseme ni hela kubwa zaidi ya hiyo, siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu mwisho hayo sio malengo yangu, wala mimi sijapiga hizo picha kwa sababu ya kujiuza, no. Kwa hiyo hapana, nakataa. Sio kweli. Kuhusu picha na kwamba TCRA kwamba ni illegal, right? Okay, mi naona kwa upande huu kwamba picha ile ni art, ni modeling. So hauwezi kusema kwamba kwa sababu ya inategemea, like modeling ni kazi na upigaji wa picha ni art. Sawa. And hata tukirudi kwenye, tuseme kwenye culture ya Mtanzania halisi au Mwafrika halisi, utamaduni wetu sisi, kwanza nguo zenyewe zimeletwa na wazungu. Kwa hiyo upande wa culture, tuseme culture yetu, culture ya Mwafrika halisi ni nini? Waafrika walikuwa wanaziba tu sehemu za siri hapa na sehemu za viungo vya like privacy. But tuwezi kusema kwamba eti kwa sababu ya picha ni kwamba, so mi naona ni kazi, ni modeling na ziko kwenye videos na ndio teknolojia inavyoenda, so lazima mambo yabadilike.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.